Mtazamaji wa Kishamba TV, bado tupo katika viwanja vya Leaders na nipo na shabiki maarufu wa klabu ya Simba. Huyu ni Pasi Milioni bwana. Habari yako?
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana, mwingi wa rehema ametuwezesha tumekutana pande pande za Leaders, ndugu yenu pasi na shaka yote. Nimefarijika sana, niko pande za Leaders hapa.
Ulikuwa una furaha sana muda ule, unaweza kutudokeza kati ya vyote ambavyo tumevisikia leo, kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi?
Mimi ni mwanachama wa Simba Sports. Na Simba Sports kati ya mashabiki na wanachama, mashabiki ni wengi kuliko wanachama. Sasa CRDB kwa kutumia mnyama tembo kwa kushirikiana na Simba Sports imeonelea ilete urafiki na Simba Sports, ikusanye mashabiki wengi wa Simba Sports kupitia hii huduma ambayo wameanzisha leo. Kwa kweli hicho kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno kwa hili zoezi ambalo limeanzishwa na Simba Sports, kwa sababu mikoani kote tunakokwenda tunakutana na mashabiki wengi wa Simba Sports wengi wa... Sasa hii itasababisha tuwarudishe katika ile nguvu ya kutoka kuisaidia Simba Sports. Kwa kweli nimefarijika dadangu.
Ukitoka hapo unaenda kutafuta kadi?
Hapa sina shaka pamoja na kadi ya Simba Sports na hii ya ushabiki lazima niwe nayo. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi dadangu. Ni maendeleo, ni maendeleo kwa kweli. Nawapongeza sana viongozi wangu. Nampongeza sana mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu, nampongeza CEO wetu Imani Kajula, nampongeza Alhaji Master Plan Try Again, napongeza mwekezaji wetu Mo kwa hichi ambacho kinachofanyika. Wana Simba tuna faraja mno kwake na tuna imani naye kwa haya anayofanya. Kwa kweli hata ile slogan yangu mimi ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatili, sasa hivi ndo naanza kuiona Simba tunataka twende wapi. Naona kabisa pasi na shaka aina yote dadangu.
Tukimalizia, usajili wa Simba unauzungumziaje msimu huu?
Alalalala, hatari.
Usiniambie.
Hatari, hatari. Kwanza Mo, naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nampongeza sana mwekezaji wetu Mo. Mo ili kaleta balaa. Tangu nimjue Mo sasa hivi kama kuleta kufuru bin Sama bin Zohali bin Sholba, amefanya kitu kimoja cha hatari. Huu usajili aliofanya sio wa kucheza ligi yetu hapa. Nafikiri target yake ametafuta wachezaji, tukishachukua kombe la Afrika tutakuwa na yale mashindano wa vilabu bora vya Afrika. Kwa hiyo nafikiri ndio usajili aliofanya, sio usajili wa ligi ya ndani. Na imani kabisa ziko timu zitakuwa zifiki uwanjani zitasema da, ni bora Simba apate goli 3 na alama 3 kuliko kwenda kucheza na Simba tukale goli 15 goli 20, ni fedha na aibu. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Watu wamezoea kwamba ule mtori nyama ziko chini, hii hapana, Hii nyama nyingi kuliko mtori.
Ziko juu.
Kwa hiyo wana Simba tuendelee kufurahi, tuendelee kumtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Inshallah tutafika mbali. Makundi yetu yote yale sio ya kamati mbaya yale, wazee wa kulenga kina Samir Dangote, mzee wangu Mao Kigamboni, mzee wa Bandari na wengine wote wana Simba wote. Wale wa London kina Hussein Lalali. Unajua Simba tuko sehemu nyingi, kona mbalimbali. Kwa hiyo Kagera wale tukienda wanatupokea vizuri, Amini Kilama, rais wa Kagera Amini Kilama na wenzake wote. Mwanza bila kumsahau Abdul Classico wote. Timu ndio hii sasa hivi tushaletewa. Sisi kilichobaki ni dua, tuna sala. Haya mengine yote tuachie viongozi, kwa sababu viongozi washafanya yale sisi ambayo tunayoyahitaji. Wametuletea wachezaji wenye ubora, quality ya hali ya juu, kana kwamba katika yale madini, si unaweza kusema madini gani? Wewe unaweza ukasema hapana, mimi naweza kusema lulu.
Lulu.
Yani katika kiwango cha hali ya ubora.
Sawa sawa.
Maana nikisema madini mengine dhahabu watu wanayo, sio almasi watu wanayo. Mimi nasema lulu, wengi hawana. Kwa usajili lulu, usajili wa hatari, usajili wenye kutupa sisi wengine, yani kana kwamba unajua sisi wengine sisi hatuna vilevi vyote, tukuti hatuna alkoholi ya aina yoyote ile. Kwa usajili huu sisi tayari burudani tosha dada yangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Nawe maneno haya bwana, huyo ni Pasi Milioni na maneno yake. Na nikwambie tu kama mtazamaji, endelea kufuatilia Kishamba TV, yapo mengi ambayo tumekuandalia. Jina langu ni Teddy Tino.